Tony, hebu tuambie shida ya Azam hasa ni ipi?
Shida ya Azam ni shida kweli. Shida ya Azam ni kuto kujua shida yake. Na kama angejua shida yake kusingekuwa na shida Azam.
Okay.
Namaanisha hivi. Mimi nina shida. Shida yangu ni kutojua shida yangu. Kama nisingekuwa na shida, shida isingeonekana.
Yes.
Kwa hiyo naweza nikamaanisha kwamba, naweza nikaelezea kidogo kwamba shida ya Azam ilipoanzia. Shida ya Azam imeanzia mwishoni mwa msimu uliopita.
Yes.
Shida ya Azam imeanzia mwishoni mwa msimu uliopita kwa sababu aliwatoa wachezaji tegemezi. Azam ni timu ambayo ilipandisha pointi kwa spidi sana kutoka msimu mwaka juzi mpaka msimu wa jana, msimu jana. Azam imepandisha pointi kama pointi 10. Kiukweli Azam amekuwa bora msimu uliopita mzee. Azam alikuwa anaadhibu mtu goli 4 ni kawaida. Kitu kilichofanya Azam tukawa hatuna wasiwasi hata kuipeleka Azam klabu bingwa, ligi ya mabingwa Afrika, kwa sababu kwa uwezo ule Azam alikuwa na uwezo kumwadhibu yeyote aliyoko mbele.
Turudi kwenye point.
Yes. Naweza nikasema kwamba Azam shida yake ni kumtoa mchezaji. Kwa mfano, kama alimtoa mchezaji ambaye amechangia kupandisha timu, amechangia kuongeza pointi za timu, ametoa mchezaji muhimu kwenye klabu hiyo.
Okay.
Kamtoa Kipre Junior. Kipre Junior ni mchezaji mkubwa sana mzee wangu.
Yeah.
Yaani Kipre Junior ni mchezaji mkubwa sana, mchezaji anayeweza kuwakata wapinzani mabeki wawili watatu. Huyu ni mchezaji mzuri. Alitoka akiwa na wastani wa magoli mazuri kwa kiungo mshambuliaji, na Kipre Junior naweza nikasema alikuwa ameshaingia kwenye mfumo moja kwa moja, kitu ambacho kinamsumbua sana saizi Azam na kitaendelea kumsumbua bado. Swala la kumtafuta mchezaji atakayeingia kwenye mfumo moja kwa moja.
Bado alitoka Dube.
Yes. Kumbe mna kumbukumbu nzuri. Katoa Dube, katoa Kipre Junior. Wakati huo ukikumbuka nyuma kulikuwa kuna hao wawili, kuna combination ya Sila, kuna combination ya Faisali. Mchezaji mzuri, mchezaji bora. Leo hii unahangaika kupata matokeo, afu unajiuliza kwa nini? Wakati unajua kabisa upo kwenye namna ya kutengeneza combination mpya nyingine na ni kwa muda mfupi. Naongelea hiki kitu ambacho tayari ameshazulika, hana namna Azam. Kwa shida ya Azam iko pale pale. Shida ni kuto kujua shida yake, na kama atajua shida yake atamaliza shida.
Shida ni kutojua shida yake, na kama akijua shida yake basi atamaliza shida. Kwa hiyo tunaweza tukatarajia kumuona Azam anaweza kucompete kwenye Champions League kama akijua shida yake.
Hey, yes, ila itamchukua muda mrefu.
Okay.
Anaweza kuwa vizuri kwa sababu ana kila kitu. Azam uwekezaji uko vizuri. Azam ana makocha, kocha yake siwezi nikasema mbaya, kama aliweza kutengeneza kuwaweka wachezaji kwenye combination inayoonekana na wakaleta matokeo mazuri. Sasa siwezi nikasema kocha mbaya, ila tu shida ni kwamba baada ya msimu kuisha walichokifanya ndio kinachowaletea madhara leo hii. Usishangae Azam akapiga, yani alitoa sare kwenye NBC, na usishangae kupigwa tena, kupoteza kabisa.
Kwa maana hiyo unaweza kusema msimu huu nafasi ya pili anaweza Simba anaweza kaipoteza nafasi ya pili Azam.
Yaani swala kuipoteza nafasi ya pili kwa Azam leupe. Yaani leupe hata mtoto anaweza kukwambia.